Baadhi ya mitazamo kwa wachambuzi tofauti tofauti, na wewe utakuwa na mtazamo wako na nitakupa nafasi hiyo ya kuwa sehemu ya wale ambao kwa kiasi kikubwa pia watachangia, kwa maana unapata nafasi ya kuweza kuchangia na kuwa sehemu moja wapo. Kama unavyofahamu, licha ya michezo kadhaa, timu kama Simba ambao hawajamaliza ama hawajawa sehemu ya waliomaliza mzunguko bado na viporo, lakini tukumbuke kwamba raundi ya kwanza imeshakwisha, michezo 17 imeshakwisha kukamilika na baadhi ya mambo pia yameshakwisha kufanyika. Sasa tunatazama kikosi bora cha VPL mzunguko wa kwanza, ma first round, kikosi bora cha Vodacom Premier League, kikosi bora cha Ligi Kuu Tanzania Bara katika mzunguko wa kwanza michezo 17 kwa timu mbalimbali, ukiachana na Simba ambaye ina viporo kadhaa. Baadhi ya watu pia, kwa maana kikosi ambacho kimetangazwa kwa bora, golini yuko Metacha Mnata kutoka Yanga ambaye yeye kwa kiasi kikubwa ana wakati mzuri sana, amecheza michezo mingi bila ya kuweza kuruhusu bao, lakini na clean sheet kibao. Hili pia linaweza kuwa sababu ya yeye kuingia kwenye kikosi hicho bora cha, kwa maana ya kikosi hicho cha mzunguko wa kwanza, ambacho ninaweza nikakwambia kwamba kwa kiasi kikubwa alistahili na anastahili kuwepo hapo. Ziko baadhi ya taarifa mbalimbali. Ikumbukwe Metacha Mnata mechi 16 dakika 100 na dakika 1440, clean sheet 11 kwenye mechi 16, best saves 14, akisave ama akiondoa penalty moja. Tusisahau kwamba Metacha Mnata ana miaka 22. Kama hoja ni kuwapa nafasi vijana, alistahili pia. Tusiwe na ndoto ya baadhi ya vijana kwa kigezo cha kupandisha vijana wengine. Heshimu uwezo wa Mgore na Msheri ni miongoni mwa vijana pia wanaofanya vyema, lakini baadhi ya watu pia wanazungumza kuhusiana na yeye kutokuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Lakini hebu tusogee mbele sasa, tutazame hichi kikosi bora. Metacha Mnata anaanza golini, vigezo kadhaa nimekutajia, clean sheet kadhaa, michezo aliyocheza, dakika alizocheza alishakujuza. Lakini mabeki ambao wamechukuliwa katika eneo la katikati ni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro kutokea Yanga. Hao wote watatu wanatokea Yanga, maana yake Metacha Mnata, Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto katika eneo la katikati. Lakini mabeki waliochukuliwa kwa mtazamo wake, beki wa kushoto anatokea Namungo Edward Charles, lakini beki wa kulia anatokea KMC ambaye ni Israel Patrick ambaye yeye amechukuliwa na eneo la nyuma hilo kwa ulinzi likimalizika. Katika eneo la katikati achukuliwa Faisali Saalim Toto pamoja na Mukoko Tonombe, lakini mbele yao anacheza Clatous Chama mwamba wa Lusaka ambaye ndiye mchezaji mwingine kwa maana ya miongoni mwa wachezaji wawili kati ya 11 ambao wametoka Simba. Lakini Prince Mpumelelo Dube kutokea Azam yupo kwenye kikosi hichi, lakini Adam Adam kutokea JKT Tanzania na yuko kwenye kikosi hichi. Lakini striker pekee ni John Raphael Bocco, wachezaji wawili pekee kutoka Simba na wachezaji wapatao watano kutoka Yanga ndio wameingia kwenye kikosi hichi bora cha VPL katika mzunguko wa kwanza. Na hichi ambacho kimetazamwa hapa, akitazama performance yao kwa maana kwenye maeneo tofauti tofauti na kuangalia nini ambacho kimeweza kufanyika, lakini pia kwa kuangalia rate pamoja na kuangalia uwezekano wa namna ambavyo wachezaji wamejitoa, michezo waliocheza, nini ambacho amekuwa na mchango nacho kwenye timu na mengine mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani vimetazamwa kwa jicho la ziada na kuweza kuona uwezekano wao mkubwa wa kuingia kwenye nafasi hizo ambazo wameingia, kwa maana kwenye kikosi bora cha VPL katika mzunguko huu wa kwanza. Wakitazama hicho ni kikosi ambacho kime include wachezaji kutoka katika timu tofauti tofauti. Sasa tutazama wachezaji ambao ni kikosi bora cha VPL katika mzunguko wa kwanza, ukiondoa Simba, Yanga pamoja na Azam. Wachezaji ambao wameingia, anaanza golini Daniel Mgore kutokea Biashara United, lakini mabeki wa katikati ni Carlos Protas kutokea Namungo, Abdul Majid Mangala kutokea Biashara United, Israel Patrick kutokea KMC, Edward Charles kutokea Namungo. Lakini eneo la katikati yuko Mohamed Isa kutokea Shooting, Hamis Khalifa kutokea Namungo. Mbele yao yuko Lucas Kikoti, pembeni yuko Adamu Adamu kutokea JKT Tanzania, Abdurahmani Musa kutokea Ruvu Shooting, lakini anayesimama pale mbele ni Full Maganga anatokea Ruvu Shooting pia. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani mambo na mtazamo wa watu tofauti tofauti. Nataka nisome maoni ya wadau wachache kuhusiana na hichi kikosi cha mzunguko wa kwanza.
Isa anasema umefeli kwa Dube kumuingiza kwenye kikosi chako, ile hali anazidiwa na Kagere kila kitu, tena Dube hajacheza msimu mzima. Sio kwamba hajacheza msimu mzima, hajacheza michezo kadhaa, pamoja na kutokucheza na magoli mengi zaidi kuliko huyo unayemtaja. Ngulwa David anasema naona umemweka Faisal Toto vizuri sana, watu bado hawajajua uwezo wake, nadhani angekuwa Mtanzania tungemwimba sana. Lakini mwingine anasema anaitwa Mwaki Mwakita anasema umepita mule mule fundi wangu. Asante sana, tuko pamoja sana kwa kuangalia ni kipi ambacho kinachukua nafasi na mengine mbalimbali. Naweza pia ukawa na mtazamo wako, kwa sababu huu ni mtazamo wa Mawele Junior ambaye yeye ameandika haya, anaitwa Swalehe Mawele ameandika haya kwa sehemu ya mtazamo wa kile ambacho yeye amekishuhudia na amekiona kwa hawa wachezaji walichokifanya katika mzunguko wa kwanza, na akaweza kuwapa credit kuingia kwenye kikosi bora cha kwake cha VPL, kwa maana katika kile ambacho amekitazama na kuona katika mzunguko wa kwanza katika michezo hii 17 basi wamefanya vizuri sana. Na unaweza kuwa na mtazamo wako ukaniandikia pia hapo kikosi chako bora cha VPL katika mzunguko huu wa kwanza ama first round, kipi ambacho unakitazamia kuweza kuwa kikosi chako bora na ni kipi ambacho unafikiri kwamba kinaweza kuwa kikosi kizuri kwa upande wako. Ni mchezaji gani ambaye nimemtaja kwenye kikosi cha Mawele ama Swalehe Mawele ambaye anaweza pia kuwa kwenye wakati mzuri zaidi? Unaweza ukanieleza hilo nami kwa kiasi kikubwa pia nikatazama na kuweza kuangalia kile ambacho umekitazamia wewe binafsi. Baada ya hapo pia tukawa tuko katika wakati mzuri wa kuona na kushuhudia yale ambayo yanachukua nafasi kupitia hapa Dream Online TV katika uchambuzi wa kina. Na maana halisi ya uchambuzi wa kina ni kuweza kushiriki kwa pamoja, mimi pamoja nawe, kwa maana kile ambacho nimekisikia kutoka hapa, ukaniandikia maoni yako kwa kile unachofikiri wewe kwamba kinafaa zaidi. Kumbukwe kwa mchango wako huo basi utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unatufuatilia kwa ukaribu zaidi. Unaweza kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikwambia shukrani sana. Endelea kuwa nasi na kuwa sehemu ya familia hii kubwa ambayo inapokea na kupata taarifa hizi mbalimbali katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribisha wakati mwingine tena, wakaribisha wengine pia. Na kwa mtazamo au mjadala wetu sasa tunaangalia ni kikosi gani unadhani bora hicho ambacho nimekitaja, ama ni mchezaji gani angetoka kaingia mchezaji gani, pia ongeza kuendeleza moja kwa moja ni kutokana na mzunguko wa kwanza wa VPL, mchezaji gani ameperform vizuri zaidi. Unaweza ukawanyofoa alafu katengeneza first 11 yako ya VPL katika first round, kwa maana michezo 17 ambayo imechezwa, na mwisho wa siku the second round ama round ya pili tayari inakwenda kuanza, na baadhi ya michezo pia inaenda kuchezwa kwa timu tofauti tofauti kama Simba ama Ihefu, Yanga pia wanaenda kukipiga dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani baadhi ya mambo yanaenda kadiri ambavyo yamepangwa. Popote pale ulipo, hakikisha kwamba unaniachia maoni yako, hakikisha pia kwamba una